Hatimaye video ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kwa siku nzima hii leo ya Tayari imeachiwa rasmi muda mchache kutoka sasa. Nyimbo hiyo ambayo ni ya mwanamuziki Serge Ibaka, lakini ndani ya nyimbo hiyo wamemshirikisha kinara wa muziki wa Afrika Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania. Nyimbo hiyo kama nilivyokuambia inafahamika kwa jina ya Tayari. Video imeachiwa muda mchache tu kutoka hivi sasa, na nataka nikuletea yale ambayo nimeyagundua katika video hiyo. Serge Ibaka huyu ni mchezaji wa ligi kuu ya NBA ya kule nchini Marekani, na yeye ni mzaliwa wa Kongo lakini pia na uraia wa Hispania. Anacheza katika klabu ya Los Angeles Clippers katika timu ambayo inashiriki ligi kuu ya huko nchini Marekani ya NBA. Ibaka alizaliwa Brazzaville, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni mmoja wa watoto 18 kwa mama yake na baba yake. Baba yake alicheza katika timu ya mpira wa kikapu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, timu ya taifa kabisa, na mama yake pia alichezea katika timu ya mpira wa kikapu ya Kongo kwa upande wa wanawake. Mnamo Machi 2007 Ibaka alihamia Ufaransa akiwa na umri wa miaka 17 na kujiunga na timu ya mpira wa kikapu ya daraja la pili kabla ya kuhamia Uhispania ambapo alijifundisha pia Kihispania huko huko akiwa huko nchini Hispania. Ameshachezea klabu mbalimbali za ligi ya mpira kikapu ya huko nchini Marekani, lakini klabu ambayo yuko nayo hivi sasa ni kama nilivyokuambia Los Angeles Clippers ya huko nchini Marekani ambayo inashiriki katika ligi kuu ya mpira kikapu ya NBA. Na Mohombi kama kawaida, yeye pia ni alizaliwa na mama wa Kisweden na baba kutoka Kongo, na anafahamika kwa nyimbo mbalimbali zilizomtambulisha kote duniani. Alizaliwa Kinshasa, Zaire huyo, Oktoba 17 mwaka 1986. Na tukirudi katika nyimbo yenyewe ambayo ya Serge Ibaka akiwa sambamba na Diamond Platnumz na Mohombi, nyimbo ambayo inafahamika Tayari. Nyimbo hii tayari imeshawekwa katika ukurasa wa YouTube wa Serge Ibaka ambao ukurasa wake wa YouTube una takriban subscriber 368,000. Nyimbo yenyewe inahusiana na masuala ya kupati tu, pati pati tu, watu wakiwa wanaelezea masuala fulani hivi ya kupati, ya kujiachia, kuenjoy maisha. Katika verse ya Diamond Platnumz anaanza kwa kusema kwamba kabla ya kunyoga pati pati, hebu kuja kati kati, nianze kuzitachi tachi, cons asio make bari bari, alichokupa mama, mbuzi jifie buchani, ni kutafune nyama, onana Mr. Loverman, leo hakuna ndani kulala, hata ukifika geto kitara. Hiyo ndio verse ya Diamond akielezea namna gani hakuna kulala hata akifika geto kitara nini, ni mwendo wa kupati tu kama nilivyokuambia nyimbo hiyo inaelezea. Na katika video yenyewe wanaonekana madensa kwanza wakiwa wanacheza, na kisha Mohombi anatokea katika kama kichumba hivi anacheza mwenyewe akiwa peke yake. Katika sehemu nyingine Mohombi akiwa anaonekana amelala na mwanamke hivi ukiwa akiwa anamwimbia. Katika sehemu nyingine pia Mohombi anaonekana akiwa anacheza, na kisha watu mbalimbali wakiwa wanamsindikiza kwa kucheza. Katika verse ya Diamond Platnumz anaonekana anatokea katika sehemu fulani hivi kama kikorido, anapita hivi akiwa anaonekana anatoka huku akiwa anaimba. Sehemu nyingine anaonekana akiwa amekaa na mwanadada hivi mrembo nini huku akiwa anamwimbia, na kama kawaida yake akiwa anaonesha meno yake ya dhahabu nini pamoja na vyeni vyake, akiwa na kama hivi anajitapa hivi huku akiwa amevaa na mavazi kama koti fulani hivi na suruali ambazo zinafanana. Katika kipande kingine ambacho kimenifurahisha kidogo cha Diamond Platnumz ni sehemu ambayo inaonekana kamera inamchukua kwa juu hivi huku yeye akiwa anaimba na kuonesha vyeni vyake pamoja na mapambo mbalimbali katika mwili wake. Kama ilivyo kawaida, Diamond hataki kubaki nyuma katika video hii. Inaona hata director pia amempendelea zaidi Diamond Platnumz kwa kuweza kuonekana kwa uzuri karibia katika video yote. Serge Ibaka yeye anaonekana akiwa anaimba pia katika verse yake akiwa amesimama hivi, ikionekana ule urefu wake zaidi wa uchezaji basketball, akionekana mrefu zaidi. Kama unavyofahamu wachezaji wa basketball wanakuwa warefu zaidi, na Serge Ibaka kama ilivyo ada, yeye ni mrefu zaidi, na anaonekana hata katika moja ya scene ambazo zinaonekana akiwa wote watatu, Diamond Platnumz, Mohombi pamoja na Serge Ibaka, utaona urefu wa Serge Ibaka ulivyokuwa unajidhihirisha. Licha ya kipaji chake cha uchezaji kikapu, lakini pia Serge Ibaka katika video hii na nyimbo hii ameonyesha kipaji chake kingine cha kuimba zaidi, na akionekana kuimba kwa madaa na katika verse ambazo zinaonekana kupendeza zaidi.
Ndio hivyo, video ikiwa inaonekana sehemu nyingi zikiwa nyeusi, video fulani hivi ya usiku ikiwa imechukuliwa, ikiwa inaonekana kiza kikitawala, lakini picha zikionekana vizuri. Ni video fulani hivi ambayo inakuonesha ama inakuvutia kwa ujumla, ukiweza kuitazama uweze kuichoka. Ni nyimbo fulani hivi ambayo inaonekana wameitendea haki, niweze kusema hivyo, na inaweza kufanya vizuri katika baadhi ya klabu, ukizingatia hivi sasa mtindo wa mapiano umeweza kutawala kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa nyimbo hii imekuja na maazi tofauti na ni rahisi sana kupenya kwa nyimbo kama hizi na kufanya vizuri katika ulimwengu wa muziki wa kizazi kipya. Club benga fulani. Una mtazamo gani juu ya video hii ya Serge Ibaka akiwa na Diamond Platnumz pamoja na Mohombi inayofahamika kwa jina Tayari? Tujadiliane kwa pamoja katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.